Islam tuweze kuhifadhi, tuweze kuchunga, tuweze kulinda ndimi zetu kabla ya kuzungumza maneno yetu, na tuweze kuyapuuza yale ambayo hayana faida na sisi kabla ya kuyazungumza. La yastaqimu imanu abdin, imani ya mwanadamu haiwezi kuwa sawasawa hatta yastaqima qalbuhu, isipokuwa mpaka pale moyo wake utakapokuwa sawasawa. Akasema wala yastaqimu qalbu almar'i, moyo wa mwanadamu hauwezi kuwa sawasawa hatta yastaqima lisanu, isipokuwa mpaka ulimi wake uweze kunyoka. Akazungumza akasema wala yadkhulu aljanna, hatoingia mtu peponi, man lam ya'man jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hapati amani kutokana na vitimbi ambavyo huyu mtu anamfanyia. Ndio maana Mtume akazungumza akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote yule ambaye atakuwa anamwamini Allah imanan kamila, imani iliyokuwa ya kweli, falyakul khairan, basi azungumze maneno yaliyokuwa mazuri, au liyasmut, pale ambapo ataona yeye hana neno lolote la kuzungumza, neno ambalo Allah tabaraka wa taala analiridhia, basi ajizuilie na kuzungumza maneno. Inatakikana kwa kila mtu ambaye ni baligh an yahfadha lisanahu, auchunge ulimi wake kutokana na maneno ambayo anayazungumza. Kaifa tastamilu lisanaka ayuha linsan, ewe muumini, ewe mwanadamu, ndugu yangu katika imani, hivi unautumiaje ulimi wako? Unautumia katika kutafuta radhi za Allah au unautumia katika kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala? Ni lazima uhifadhi na uchunge ulimi wako na uangalie maneno yako kabla ya kuyazungumza. Nikilizungumza hili neno Allah analiridhia au analikasirikia? Ikiwa Allah anaridhia lile neno ambalo utalizungumza, basi ni fabiha wa ni'ma, inatakiwa uzungumze. Ikiwa ni kinyume cha hapo, ukaona ni neno baya, matusi yanatoka katika kinywa chako, yani mtu leo asipomtukana mtu hajisikii raha katika moyo wake, siku nzima inapita bila kutukana, yeye haoni kama yupo sawa sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Idha asbaha ibnu adam, mwanadamu anapokuwa amefikiwa na wakati wa asubuhi, fa innal a'dha'a kullaha, hakika viungo vyake vyote katika mwili, tukaffiru lisan, vinanyenyekea kuuambia ulimi. Viungo katika mwili wako vinauambia ulimi, ewe ulimi, ittaqillaha fina, muogope Allah dhidi yetu. Ikiwa wewe ulimi utanyoka, utazungumza maneno mazuri, utazungumza ukweli, basi nasi tutakufuata, tutakuwa nyuma yako. Lakini wa in wajadta, ikiwa wewe ulimi utapinda, utazungumza maneno ya uongo, utazungumza maneno ya porojo ambayo hayana faida na wewe, basi nasi viungo wengine tutapinda, hatuwezi kuwa sawa sawa. Sisi kiongozi wetu ni wewe ulimi uliopo katika mwili. Walizungumza wakasema, inna hifdha lisan dalilu ala zakai nafs, kuhifadhi na kuchunga ulimi ni alama, ni dalili miongoni mwa dalili ambazo zinajulisha nafsi yako iko sawa sawa, lakini pia ni dalilun ala taharati alqalbi, kuhifadhi ulimi wako ni alama miongoni mwa alama ambazo zinajulisha usafi wa moyo wako. Lakini ikiwa wewe unazungumza maneno mabaya, unazungumza uongo, unatukana watu, unawafitinisha watu wakawa hawaelewani, basi hiyo ni dalili ya kwamba moyo wako ni mbaya, inatakiwa usafishe na utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba ambaye anaitwa Sufyan Athaqafi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alizungumza, anasema, qultu, nilisema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadithni bi amrin a'tasimu bihi, hebu nielezee, nifundishe jambo ambalo nitashikamana nalo katika maisha yangu yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qul rabbi Allahu thumma istaqim, sema Mola wangu ni Allah, hilo ndiyo neno lilokuwa bora. Thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo katika neno hilo.
Isionekane wewe unazungumza tu katika ulimi wako kwamba Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, lakini hauna matendo ambayo Allah yanamridhisha. Unasema Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, bado unazungumza maneno ya uongo. Unasema Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, bado unawafitinisha watu wakawa hawaelewani. Qul Rabbi Allah thumma istaqim, sema Mola wangu ni Allah kisha kuwa na msimamo. Lakini sahaba huyu anaendelea anazungumza, nikamwambia tena Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma akhwaf ma takhafu alayya, hivi mtume wa Allah, ni kitu gani ambacho unakihofia zaidi kwangu mimi? Sahaba anazungumza anasema, fa akhadha bilisani nafsi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaushika ulimi wake, akamwambia huyu sahaba Sufyanu Thaqafi, akamwambia hadha, hichi ndio kitu ambacho ninakihofia sana. Ulimi usipouchunga ndugu yangu Muislamu, itakuwa ndiyo sababu ya wewe kuingia katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala.